Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, mi I hope utakuwa poa na unajienjoy na maisha. Sasa kitu bado hujakifanya, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Mara baada hapo itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, ni follow pale Instagram na Snapchat, mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo na trend na kumake line kunako social networks mbalimbali. Sasa mwaka 2019 umekuwa ni mwaka ambao kifupi bado hatujafika mbali sana, lakini umekuwa na matukio mbalimbali ya vifo. Bila shaka hii ni Januari, kama tunavyofahamu leo ndo tarehe 26 ya mwezi Januari, bado mapema sana. Safari ya mwaka 2019 bado changa sana, kama ni mlima ndo kwanza tunaanza kupanda. Sasa umekuwa na matukio mengi na kibao kidogo ni ya kusikitisha sana. Tulianza na msanii ambaye kifupi Alikiba aliweza kumpoteza baba yake mzazi, na inavyosemekana kwamba baba yake alikuwa anasumbuliwa na aliweza kupoteza mauti katika hospitali ile pale ya Muhimbili na ishi kama zile pale. Lakini tukaenda kidogo tukamuona mtu katika sanaa ya Bongo Movie. Nikukumbushe tu kwamba ilikuwa ni sanaa ya muziki, na maanisha Bongo Flava, lakini katika Bongo Movie pia tukaona tumempoteza mama ambaye alikuwa anafanya vizuri sana katika maigizo, ambaye alikuwa anafahamika kama Mama Abduli, ama jina lake ambaye alipewa na wazazi alikuwa anafahamika kama jina la Salome Nonge. Na pia bodi ya filamu iliweza kutuma salamu za rambirambi na kufuatia kifo cha mwigizaji huyu hapo mkongwe Salome Nonge maarufu kama Mama Abduli. Uongozi na wafanyakazi wote wa bodi ya filamu Tanzania umetuma salamu za rambirambi kwa rais wa shirikisho la filamu Bwana Simoni Mwakifamba, mwenyekiti chama cha waigizaji taifa Bwana David Mjata, na mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Kinondoni Bwana Ali Mohamed Baucha, kufuatia kifo cha nguli wa filamu wa michezo ya kuigiza nchini Bi Salome Nonge maarufu kwa jina la Mama Abduli, kilichotokea tarehe 25 Januari mwaka 2019 nyumbani kwake Mburahati jijini Dar es Salaam. Marehemu Salome Nonge alikuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu na ugonjwa wa ini, ambapo alilazwa kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kabla ya kuruhusiwa kurudi nyumbani na kufariki dunia. Bodi ya Filamu Tanzania imemtaka mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Kinondoni Bwana Ali Baucha kufikisha salamu za pole kwa familia ya marehemu na wanatasnia wote wa filamu na michezo ya kuigiza, ndugu jamaa, marafiki na wote walioguswa na kifo hicho hapo. Bi Salome atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa na wa muda mrefu aliotoa kupitia tasnia ya uigizaji, ambapo alishiriki kuelimisha jamii, kuendeleza na kukuza tasnia ya filamu na michezo kuigiza nchini kupitia kazi yake nyingi alizozifanya kama mwigizaji kuanzia tamthilia na mambo hayo ilikuwa ikirushwa na kituo cha televisheni cha ITV. Filamu za Kantangaze, Kigodoro, Kiomeni, Kumekucha, Ndugu wa Mume, na moja ya kazi zake za mwishoni ni tamthilia ya Mwantumu ilikuwa inarushwa katika kituo cha televisheni cha DSTV. Bodi ya filamu inaungana na familia na wote walioguswa na msiba huu wa Bi Salome Nonge, Mama Abduli almaarufu, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu apumzike mahala pema peponi. Amen. Na wewe pia unaweza ukatupisha comment yako chini ya video hii hapa, na sote tunaweza tukasema tu kama RIP ama amen, jina la Bwana lihimidiwe, kazi ya Mungu haina makosa. Hivyo ndivyo tulivyoweza kumpoteza Mama Abduli, na msanii huyu hapo ni mwigizaji wa filamu. Lakini tena katika tasnia ya uimbaji, namaanisha katika vibao vile pale vya wanaitaga nini, rumba na ishu kama zile pale, tuliweza kumpoteza ama tumeweza kumpoteza leo hii mwimbaji ambaye anatokea katika kundi la mapacha watatu ambaye anafahamika kwa jina la EricKantona. EricKantona ni mwanamuziki ambaye aliweza kufanya vizuri sana akiwa na kundi la Diamond Music katika wimbo fulani ambao ulikuwa unafahamika kwa jina la Mapenzi Kitu Gani. EricKantona ameweza kufariki dunia kwa ajali, na sote tumalizie kwa kusema RIP EricKantona, na sisi sote pia tunafuatia. Lakini Mbali kuachilia hiyo hapo, Jose Mara ambaye pia ni mmoja kati ya wanamuziki katika kundi lile pale la Mapacha Watatu ameweza kuzungumza na sisi na ameweza kusema kwamba EricKantona ameweza kufariki dunia mara baada ya kupata ajali, lakini kwa bahati mbaya ye mwenyewe tu ndo aliweza kufariki dunia. Kwa hiyo wanasubiria taratibu na wanasubiria kutoka katika ruhusa ya familia kuruhusu tu ili kuweza kupumzisha mwili wa marehemu mahala pema na katika nyumba yake ya milele. Kama tunavyofahamu kwamba kazi ya Mola haina makosa, mwaka 2019 umekuwa una changamoto mkubwa sana. Mara baada ya muda ni mfupi tu, lakini idadi ya watu tuliopoteza ni kubwa kuliko tuliokuwa tukitegemea, ama huko mbele tutakavyoenda itakuwaje. Na hapo juzi tu imeripotiwa kwamba msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kipindi cha nyuma na ni nguli pia wa muziki Afrika, East Africa, Tanzania na hata dunia pia, kwa wale ambao walikuwa ni wapenzi ama wafuatiliaji wazuri wa muziki. Msanii huyu hapo alikuwa anatokea nchini Zimbabwe ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la OliverMtukudzi. Oliver naye aliweza kupoteza uhai wake wiki iliyopita na tuliweza kusikia, lakini sio taarifa nzuri sana, hatuwezi tukazifurahia, lakini ndio hivyo tena, Mungu ameamua kufanya kazi yake ya kila siku, na duniani tumekuja tu hapa kama kwenye trial. Kwa hiyo tujitahidi kuishi vizuri na watu ili mwisho wa siku tupate zile rehema ambazo kesho na kesho kutwa kwa Mwenyezi Mungu tutaweza kupata cha kumjibu. Je, ukienda kuulizwa kule duniani umetumikia vipi, umetumikia vipi dunia, uweze kupata kitu cha kumjibu Mwenyezi Mungu. Bwana, mimi naweza nikasema tu RIP kwa wale wote ambao wameweza kuguswa na misiba hii hapa, na pia wewe mwenyewe unaweza ukatupisha comment yako chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, kwa sababu comment yako ni ya msingi sana, ni ya muhimu sana. Na pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, nacho pia itakuja kengele, utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, hicho kitu ambacho usite kunifollow pale Instagram na Snapchat. Mimi natumia jina moja tu, yani slimdr_255, nayo utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kwa kuachilia mbali hiyo hapo, kama nilivyokufahamisha kwamba tumeweza kumpoteza katika sanaa ya maigizaji, tumeweza kumpoteza Mama Abduli, lakini upande wa pili katika Bongo Flava msanii Alikiba naye aliweza kumpoteza baba yake mzazi Mzee Salehe Kiba. Lakini kwa wale ambao hawakuweza kubahatika kufahamu historia ya mzee ama baba mzazi wa Alikiba, ni kwamba alikuwa dereva wa malori, inamaanisha magari makubwa yale ambayo ni international lorries, kwamba yale magari ambayo yanasafiri sana masafa marefu, babake Alikiba ndo alikuwa dereva. Na Alikiba aliweza kutufahamisha sana, japo babake alikuwa hajatambua kipaji cha mtoto wake akiwa mdogo, kwa sababu alikuwa hapati muda wa kuwa karibu sana mtoto wake. Lakini mwisho wa siku Alikiba akamshukuru Mungu kwa sababu baba yao aliweza kuwalea katika maadili yaliyo mema na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio historia fupi ambayo Alikiba aliweza kufunguka kuhusiana na baba yake mzazi, Mzee Saleh Kiba, ambaye aliweza kupoteza uhai wake pale jijini Dar es Salaam katika hospitali ya taifa Muhimbili. Vivyo hivyo tumeweza pia kuona wasanii mbalimbali wa Bongo Flava, na maanisha wasanii masuperstar mbalimbali pia waliweza kuonesha kumfariji msanii wa mwenzao ambaye ni Alikiba katika kuonekana katika maeneo ya msiba ama kwenda kumsaidia kuzika, na wale ambao walishindwa pia kufika waliweza pia kuonesha na kutuma salamu za rambirambi katika familia ya mzee Ali Salehe Kiba na katika familia nzima ya kina Alikiba. Na binafsi mimi mwenyewe tu naweza kumpa pole kwa sababu ajikaze katika wakati huu hapa mgumu, Mungu aweze kumtia nguvu. Na pia wewe pia unaweza ukatuma salamu zako za rambirambi, sio lazima iwe pesa, hata kwa mdomo tu au comment. Nadhani kuna watu ambao pia wanaweza kaziona na ishu kama zile pale, na kuwa ni fresh zaidi ukidondosha comment yako chini ya video hii hapa. Lakini kwa kumalizia malizia tu, mwaka 2019 umekuwa changamoto kubwa sana. Tumewapoteza takriban watu maarufu zaidi ya 4 au 5. Hicho ndo kitu ambacho pia kimeweza kutokea. Sasa unaonaje? Cha msingi tu ni kumuomba Mungu, kumshirikisha Mungu katika jambo ambalo unalifanya. Ukiwa kwenye chombo chako cha usafiri, kazi zako, ukiwa kazini, ukiwa katika matembezi barabarani, muombe Mungu sana ili Inapotokea kitu chochote Mungu akuepushe, na ikitokea bahati mbaya zaidi huko unapoenda uwe katika mikono ambayo iliyo salama. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi niseme tu Mungu ni mkubwa, kwa sababu bila yeye tusingekuwa hapa tulipo, na bila yeye hata mimi nisingekuwa hapa nilipo, nisingekuwa nafanya hichi ninachokifanya, bila yeye nisingekuwa mimi. Bana, Mungu ni mkubwa sana. Mimi sina cha kusema zaidi. Wewe mwenyewe unaweza comment kama neno RIP kwa watu wote hawa, ukilinganisha kama wasanii wengine walivyofanya katika mitandao yao mbalimbali ya kijamii kwa kuwatia moyo ama kuwafariji wale ambao wamekutwa na majanga haya. Wameweza kuwaposti, wengine wameweza kutuma salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki kwa familia hizi hapa. Mimi binafsi sina cha kusema zaidi. Mimi ni muombe tu Mungu awatie nguvu ndugu jamaa marafiki wa familia hizi hapa ambazo wameweza kuwapoteza ndugu hawa hapa. Japo sio kitu kizuri ama sio kitu kirahisi pia, lakini Mungu atawatia nguvu. By the way, mimi sina cha kusema zaidi. Mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena. Mia mauchio, yani bye. Ciao.